Kama nilivyotangulia kusema, baraza pia katika mkutano wake uliofanyika wa 147 uliofanyika tarehe 5 Julai 2022 katika ukumbi huu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Wema, baraza pia liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mitihani ya kidato cha sita iliyofanyika kuanzia tarehe 9 mpaka 27 Mei 2022. Sasa nianze pia kwa mahudhurio. Kwa mtihani wa kidato cha sita kwa watahiniwa wote, nikimaanisha watahiniwa wa shule na wale wa faragha au watahiniwa wa kujitegemea. Jumla ya watahiniwa 95,826 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2022, wakiwemo wasichana 41,517 sawa na asilimia 43.33 na wavulana 54,309 sawa na asilimia 56.67. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 85,414 na watahiniwa kujitegemea walikuwa ni 10,412. Kati ya watahiniwa 95,826 waliosajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2022, watahiniwa 94,456 sawa na asilimia 98.57 walifanya mtihani na watahiniwa 1,370 sawa na asilimia 1.43 hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za ugonjwa na utoro. Kwa upande wa watahiniwa wa shule pekee, kwa watahiniwa wa shule kati ya watahiniwa 85,414 waliosajiliwa, watahiniwa 84,870 sawa na asilimia 99.36 walifanya mtihani, ambapo wasichana walikuwa 37,468 sawa na asilimia 99.54 ya wasichana waliosajiliwa, na wavulana walikuwa 47,402 sawa na asilimia 99.23 ya wavulana waliosajiliwa. Watahiniwa 554 au sawa na asilimia 0.64 hawakufanya mtihani kwa sababu mbalimbali kama nilivyozitaja hapo juu. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea au watahiniwa wa faragha kama ambavyo inatumika kwa kwenye Kiswahili pia, kati ya watahiniwa 10,412 waliosajiliwa, watahiniwa 9,586 sawa na asilimia 92.07 walifanya mtihani na watahiniwa 826 sawa na asilimia 7.93 hawakufanya mtihani. Kuhusu matokeo ya mtihani wa kidato cha sita kwa watahiniwa wote, jumla ya watahiniwa 93,136 sawa na asilimia 98.97 ya watahiniwa waliofanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2022 wamefaulu. Wasichana waliofaulu ni 40,907 sawa na asilimia 99.51 ya wasichana waliosajiliwa, wakati wavulana waliofaulu ni 52,229 sawa na asilimia 98.55 ya wavulana waliosajiliwa. Mwaka 2021 watahiniwa waliofaulu walikuwa asilimia 87, walikuwa 87,043 sawa na asilimia 99.06. Kwa upande wa watahiniwa wa shule, watahiniwa wa shule waliofaulu ni 84,404 sawa na asilimia 99.87 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani. Wasichana waliofaulu ni 37,384 sawa na asilimia 99.91 na wavulana ni 47,020 sawa na asilimia 99.83. Mwaka 2021 watahiniwa 79,596 sawa na asilimia 99.62 ya watahiniwa wa shule walifaulu mtihani huo. Kwa upande wa watahiniwa wa kujitegemea, idadi ya watahiniwa wa kujitegemea waliofaulu mtihani ni 8,732 sawa na asilimia 91.11 ya watahiniwa waliofanya mtihani. Mwaka 2021 watahiniwa kujitegemea 7,447 sawa na asilimia 93.45 walifaulu mtihani huo. Kwa upande wa ubora wa ufaulu, na ninapozungumzia ubora wa ufaulu hapa nina maana ya wale waliopata daraja la kwanza hadi daraja la tatu. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa wa shule unaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 83,877 sawa na asilimia 99.24 wamefaulu katika daraja la kwanza hadi la tatu, wakiwemo wasichana 37,170 sawa na asilimia 99.34 ya wasichana waliofaulu na wavulana 46,707 sawa na asilimia 99.16 ya wavulana waliofaulu.
Jedwali linaloonyesha ufaulu kwa kila daraja kwa watahiniwa wa shule na kwa jinsi mtaliona pia kwenye taarifa ambayo mtapatiwa. Kuhusu ufaulu wa masomo kwa watahiniwa wa shule, takwimu za ufaulu za watahiniwa wa shule wa mtihani wa kidato cha sita waliofanya mtihani wao Mei 2022 zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo ya History, English Language, French Language, Arabic Language, Physics, Chemistry, Biology, Agriculture, Advanced Mathematics, Economics, Accountants na Food and Human Nutrition, masomo haya ufaulu wake umepanda ikilinganishwa na mwaka 2021, matokeo yale ya mwaka uliopita. Lakini ufaulu katika somo la Commerce ni asilimia 99.85 sawa na ufaulu wa mwaka 2020 2021. Ufaulu katika somo la Kiswahili pia ni asilimia 100 sawa na ufaulu wa somo hilo mwaka 2021. Aidha, ufaulu katika masomo ya General Studies, Geography, Basic Applied Mathematics na Computer Science umeshuka ikilinganishwa na ufaulu wa mwaka 2021. Mchanganuo wa ufaulu kwa kila somo pia umeonyeshwa katika jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa mtakayopatiwa. Ndugu wanahabari, baraza pia huwa linafanya ulinganifu wa shule kuangalia ubora wa ufaulu kwa shule zote zilizofanya mtihani. Sasa ubora huu huwa unapangwa kwa kutumia kigezo cha wastani wa point, yani grade point average GPA, kwa ufaulu wa shule kimasomo na kimadaraja. Mchanganuo wa shule zilizofanya vizuri zaidi ni kama ifuatavyo. Nitataja shule 10 zilizoonekana kuongoza. Shule ya kwanza ni Kemebos ambayo ilikuwa na watahiniwa 34. Hii ni ya mkoa wa Kagera. Kwa umiliki ni shule ya binafsi, ni private. Shule ya pili ni Kisimiri, iko mkoa wa Arusha, ni shule ya serikali. Shule ya tatu ni Tabora Boys, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali pia. Shule ya nne ni Tabora Girls, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali pia. Shule ya tano ni Ahmes, iko mkoa wa Pwani, ni shule ya binafsi. Shule ya sita ni Dareda, iko mkoa wa Manyara, ni shule ya serikali. Shule ya saba ni Nyaishozi, iko mkoa wa Kagera, ni shule ya binafsi. Shule ya nane ni Mzumbe, iko mkoa wa Morogoro, ni shule ya serikali. Shule ya tisa ni Mkindi, ipo mkoa wa Tanga, ni shule ya serikali. Na ya 10 ni Ziba, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali. Ndugu wanahabari, watahiniwa waliofanya vizuri zaidi kitaifa pia wameainishwa